Kweli. Ninakataa mawazo mengine ya kutatiza kuabudu kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa hii makofi ni watu walioabudu Mungu kweli. The second secret in that revival, siri nyingine iliyokuwa kwa revival ya watu hawa, I have to tell you, hawa watu walimuomba Mungu. Hello? They made a preparation earlier kumuomba Mungu. Maana kama unaenda vitani mpaka ujitayarishe, si ndio? Uweke silaha zako vizuri, uweke kila kitu ready because you're going to fight. That is number one. Number two, these people wanted to be completely open up, holy, justified before the Lord. Walitaka Roho wa Mungu atembee ndani yao, watu walio wasafi, kwa sababu wanapokwenda huko Sharon wanaenda kwa kazi kubwa ambayo kazi hiyo itahitaji mambo. Nataka kuambia unabii, mnaogopa? Hapa ndani yenu, bila kuwadanganya, niko na watu ambao wana problem. Hapa ndani yenu kuna watu 18 ambao mioyo yenu mara nyingi mkienda kukabili hali yenu mbele za Mungu, vitu vingine vinakuja vina confuse mawazo yenu, hamuwezi kuomba lile mlikuwa mnaomba. Unaweza kuta unaomba kitu ingine ambayo kumbe mawazo yako imechukuliwa. Leo lazima urudi mahali pako. Nikwambie unabii mwingine, tuko hapa na watu 20, mnaona ni wengi wengi. Sasa nyinyi hawa watu 20 mumekuwa ndani ya mawazo ya mambo mliotendewa mabaya, hayajatoka. Ukitaka kumsamehe mtu huyu, ukimuona unakumbuka kile ulichofanyiwa, haujasahau, haujasahau kabisa. Na hii ndio mahali hasira yako huja, ukashindwa kumkabili Mungu kwa maombi yako. Watoto wa Kristo mupo? Natoa unabii tena.
Tabiri baba. Tabiri, tabiri.
Na mimi nikisema kama ni wewe, si unajua tu, sijakuita hapa, bado vitu vinaendelea. Kwa sababu sisi tunaenda Sharon, tunaenda kule Lida, tunaenda na revival, mpaka tu revive sisi kwanza, ndio tunapoenda miujiza itufuate. Nina unabii kwa wamama hapa, wamama 12. Shida yenu ni shida iliyo mahali mliolewa, pale mahali mliolewa Kuna vita vya wokovu, kuna vita kwa ajili ya maombi, kuna vita kwa ajili ya kutumikia Mungu. Kwa hivyo vitu hivyo vimewatatiza, na hii ndio shina ya vita ambavyo sasa yale madhabahu lazima itavunjika. Wewe Mungu angekutumia, lakini una shida. Unaenda kanisani wakati unapenda, wakati mwingine huoni haja. Wewe unafikiri nini hiyo inakufanya hivyo? Na wewe mwingine unasema biashara zangu, biashara zangu, haujui ufalme wa Mungu kwanza. Wewe mwingine umekuwa problem ya kwamba hauwezi kujitoa kanisani ukaweza kusaidia huduma ya Mungu kwa sababu unaona watu wengine watafaidika. Kwani wewe unafaidi wako ama ni Mungu? Umetatiza kazi ya Bwana. Kuna wanaume 6 hapa na wadada mko hapa 7, kazi yenu ni masengenyo, masengenyo, masengenyo. Semeni masengenyo, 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 masengenyo.